Busia sasa tuelekee hadi kaunti ya Uasin Gishu, huku shanga za mikononi zikiendelea kunadi Kenya katika soko la kimataifa. Vijana wengi wa kizazi cha Gen Z wanazidi kuigeukia sanaa hii kama njia ya kujipatia kipato licha ya ukosefu wa ajira. Katika kaunti hii ya Uasin Gishu, kijana mmoja anapambana kila siku kuendeleza kipaji chake cha utengenezaji wa shanga huku akikabiliana na changamoto za mazingira na ukosefu wa soko maalum la biashara yake. Mwanahabari wetu wa kujitegemea George Misati anaangazia simulizi hii ya ujasiri na matumaini.
Kwa mtazamo wa kwanza ni rahisi kuwapuuza ukiwa umeketi kimya kando ya barabara wakifunga shanga ndogo ndogo kwa uangalifu, lakini nyuma ya kazi hii ni hadithi kubwa ya udhabiti na kujikimu. Kando ya barabara zenye shughuli nyingi jijini Eldoret, Nicholas Kinyamala anaonekana akitengeneza ushanga wa rangi mbalimbali. Alijifunza kazi hii kutoka kwa mamake huko Kilgoris, kaunti ya Narok. Aliamua kuhamia hapa Eldoret akiamini kuna soko pana zaidi la bidhaa zake.
Yeah, on a good day tunakula vizuri because you can sell something here. Alafu sasa hivi Kenyans do appreciate our art. So wanatupromote. So on a good day we go with something na yenye inatufurahisha, ni kitu ile tunasema hata sisi tunajivunia ni yetu. Na on a bad day hatutakosa kitu ya kula hata on a bad day.
Soko lake kuu ni wapita njia katika barabara za jiji, ambapo mauzo ya hapa na pale humsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku.
Mi kawaida yangu napenda mapambo. Nimepita hapa nikaangalia wanatengeneza, nikasema acha nipitie niangalie, kwa sababu napenda nikijiona nikiwa na mapambo kwa mikono yangu, nipende jina yangu ikiwa imeandikwa.
Napenda hapa kwa sababu naamini huyu jamaa nikimupea kazi anatengeneza quality pia.
Kama vijana wengi haswa wa Gen Z wanaojiajiri katika sekta isiyo rasmi, bado wanakabiliwa na changamoto za ukosefu wa msaada wa kutosha na mazingira thabiti ya biashara.
Serikali Kenya inaweza waambia kwa sasa ni kwamba sisi kama vijana wale tunajitafutia, watuachie tufanye vitu kama hizi bila kuitishwa taxes, tuachiwe tu free tu, tujijenge kwanza at least ndio mambo ikianza kusonga unaweza hata jilipia hiyo tax.
Shanga ndogo, mikono yenye subra na ndoto kubwa vikichonga kwa utulivu mstakabali tofauti katika mitaa ya Eldoret. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni George Misati.
Asante sana George Misati. Na basi mtazamaji, taarifa yake ikatuelekeza kwenye kuu letu la kaunti. Hii ni kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mada ubunifu wa Gen Z kujitafutia riziki. Na basi swali letu kwenye mitandao yetu ya kijamii tuuliza, je, ni biashara gani Wakenya huipuuza lakini ina pesa? Je, ni biashara gani Wakenya huipuuza lakini ina pesa? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan ukurasa wetu wa Facebook au X, alafu nitakuwa nikisoma maoni yako na majibu yako moja kwa moja kadri tu tunavyozidi kuendeleza taarifa hizi zetu za NTV Mashinani. Hali kadhalika, Azizi mtazamaji, itakuwa ni fahari kubwa pia nawe ukichangia kwenye taarifa.